Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na huu ni mwendelezo wa habari za kimataifa, tukiangazia mambo mbalimbali, ambapo msaada wa kibinadamu zikiwemo dawa na mahitaji mengine ya msingi kwa mateka wa Israeli na raia wa Palestina unatarajiwa kuwasili katika ukanda wa Gaza chini ya makubaliano mapya yaliyosimamiwa na Qatar na Ufaransa. Katika taarifa mbalimbali zilizotolewa na vyombo vya habari ikiwemo ya shirika la habari la Qatar, nchi hiyo imetangaza kuwa makubaliano kati ya Israeli na Hamas yalifikiwa, ambapo dawa pamoja na misaada mingine ya kibinadamu itawasilishwa kwa raia na mateka wa Israeli huko Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari, ameeleza kuwa misaada hiyo ya kibinadamu itaondoka Doha kuelekea mji wa El Arish wa Misri na hatimaye kusafirishwa hadi ukanda wa Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imethibitisha kuwepo kwa makubaliano hayo. Itakumbukwa kwamba wanamgambo wa Hamas waliwachukua mateka karibu watu 250 wakati wa shambulizi la Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israeli, na watu 132 kati yao bado wako Gaza, ikiwa ni pamoja na wengine 27 ambao wanaaminika wameuawa. Ni taarifa juu ya makubaliano mapya kuingiza misaada mbalimbali ya kibinadamu katika ukanda huo wa Gaza, mzozo ambao umesababisha changamoto mbalimbali kote ulimwenguni, vifo pamoja na mambo kadha wa kadha, huku katika ukanda wa Afrika Mashariki pia baadhi ya watu wakifariki dunia.